Asante sana. Kwa majina naitwa Superintendent wa Polisi Africanus Laurian Sule, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Temeke. Tuko hapa kwa lengo la kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa kada mbalimbali, lakini kwa sasa tupo na madereva wa malori katika eneo hili la kampuni ya LEC. Wana madereva wengi wa malori, lakini tumekuja hapa baada ya kwenye zoezi hili la uhakiki linaloendelea la leseni za daraja C na E. Imeonekana wengi wa madereva wana leseni lakini hajapata elimu stahiki au leseni hizo zimepatikana bila kufuata utaratibu. Zoezi hili baada ya kuwa tunafanya uhakiki wa leseni hizo, tumebaini wengi hawana sifa za kuwa na leseni hizo. Na sisi nia yetu ni kwamba watu wapate elimu. Watu wapate elimu, na elimu haina mwisho. Unapata elimu inasaidia kuondoa uzembe, ujinga na vitu vingine kama hivyo, na wanakuwa madereva wazuri sana. Serikali ilielekeza tuhakiki madereva wetu ili kupunguza ajali za barabarani. Baada ya kwa hivyo, wengi makampuni makubwa yameamua kuwaita shule za udereva zilizosajiliwa na serikali, hasa za VETA, NIT na shule zingine zote ambazo zina kibali cha kufundisha. Kwa shule hizi zikija kwenye maeneo yetu, ni lazima kama sisi wasimamizi wa eneo hili na sisi lazima tuje. Kwa tunashirikiana na shule hizi. Kwa mfano hapa tulipo sasa hivi tuna shule ya udereva ya Kihonda VETA ya Morogoro. Wapo hapa wanatoa elimu kwenye madereva wa kampuni hii ya LEC. Kwa mimi kama msimamizi wa eneo hili ni lazima na mimi nimekuja kutoa elimu. Tunahakikisha kwamba madereva wanakuwa wazuri, na nia hasa ni kupunguza kwa kiwango kubwa na mwisho wa siku kumaliza ajali za barabarani.
Naitwa Monica Joseph Boy na ni dereva na ni kazi yangu. Na kuhusu swala la mafunzo ambayo tunapewa inaweza kutusaidia kwa aina yoyote tukiwa kazini, jibu ni ndio, kwa 100% yanatusaidia. Kwa sababu asilimia kubwa wana ujuzi wa kujifunza kwa vitendo, lakini hawana yale maarifa ya darasani. Kwa hiyo tunachofanya, tunarudishwa darasani kwa ajili ya kupata maarifa yale ya darasani na kujifunza vitu vingine vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, kwa sababu kwanza mimi ni wa kike. Kwa lazima nitakutana na wa kiume, utatongozwa, utakutana na maneno mengine ambayo sio mazuri huko barabarani, unaendesha gari labda uko kwa spidi ndogo, unakuta dereva wa kiume anakutukana au anakuonyesha vitendo ambavyo vinaweza kukutusi wewe. Kwa kama unakuwa hauna uvumilivu, pia unaweza kugombana nao. Lakini ukiwa umeshapita kwenye mafunzo kama haya na umekaa nao ukawajua, ni vitu ambavyo vinavumilika. Lakini changamoto ya wewe kama mtoto wa kike iko pale pale, utatongozwa na kila mtu kwa sababu watakutamani na wewe ni wa kike, ni lazima utongozwe. Issue inakuja ni wewe unajithamini vipi na kujiweka vipi na kuishi na hawa madereva wa kiume vipi.
Kwa majina naitwa Mwalimu William Munuo, ni mwalimu wa magari makubwa na mabasi na ni mwalimu wa VETA Kihonda, ndio kwenye kituo changu cha kazi, na tuna mafunzo mbalimbali pale VETA Kihonda kwa ajili ya kufundisha madereva wa malori, magari madogo, mabasi na VIP. Lakini kuna mpango tulitengeneza kwa ajili ya kufika, tunaita outreach program. Ni mpango wa kuwafundisha nje ya kituo cha kazi, kwa maana ya kwenye workshops za makampuni mbalimbali ya usafirishaji, kwa maana ya kusimamisha operations ya transportation ya mizigo. So tunakuja kwenye haya makampuni kwa ajili ya kufundisha. Tumeshafundisha kama kampuni 16 kwa hapa Tanzania. Hali ni nzuri kwa maana ya tunachoangalia ni rate ya ajali kwa ujumla, kwamba tunaona kama madereva wanaelewa na wanaitikia mwito wa serikali wa kupata masomo ili waweze kupunguza ajali. Kuna maeneo makuu. Udereva wa kujihami ni wa kwanza, madereva kutokufahamu sheria na kanuni za usalama barabarani pamoja na alama, lakini pia kulifahamu gari kwa ujumla, maana mifumo inavyofanya kazi na kuweza Kutambua ishara mbalimbali zinazoonyeshwa na gari labda kwenye dashboard. Kwa mfano maneno yanakuja labda engine malfunction, maana yake kwenye mfumo wa engine hakuna au engine haitendi kazi vizuri. Sasa yale unakuta watu wengi au madereva wengi walikuwa hawawezi kutafsiri hizo taarifa.
Chapride.